Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kalima ya Sheikh Msisiri, mimi niliomba kuongea neno moja tu au mawili kuhusiana na umuhimu wa kuchaguana mke na mume wanaoendana sawa. Na hii ndio kufu. Katika vitabu vya fiqh kuna kitu kinaitwa kufu, yani watu ambao wanatoshana kiakhlaq, kitabia na kimienendo. Na huko ndiko kudumu kwa maisha ya ndoa, ni sababu za kudumu kwa maisha ya ndoa. Kila siku watu wanalalamika ndoa zinavunjika. Miongoni mwa sababu ni watu kuoana wasioendana. Sasa Allah mbariki mzee Ahmad hapa, huwa anapenda watoto wake waolewe na watu ambao wanaendana, na hili ni funzo kwa sisi waumini na Waislamu kwa ujumla. Mtoto wa kike kama anasoma dini, basi muozeshe mwenzake ambaye anaendana, na kama lengo lako ni mwanao asimame sawa, muozeshe yule ambaye anaendana, awe anasoma dini mfano, au ni mtu aliyoshikamana na dini. Lakini kama utajali pesa, wewe utakachoangalia ni pesa, wala sio dini na tabia, basi hizo juhudi zako ulizozifanya za kumsomesha mtoto dini zitaishia patupu. Kuna usemi wanasema baadhi ya watu, huyu kijana mkorofi, kwa hiyo tumtafutie mwanamke aliyetulia ili amtulize. Uongo. Arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wanaosimamia wanawake. Kwa maana kwenye nyumba lazima kuwe na kiongozi, lazima kuwe na nguvu moja tu, nguvu haziwezi kuwa mbili, na nguvu ni ya mwanamume. Kwa hiyo ikiwa mwanamume kapinda, atampindisha mwanamke, hata kama mwanamke kanyoka kama rula. Hiyo ndio ghaliban, aghlabu iko hivyo, aghlab ghaliban iko hivyo. Kwa hiyo sio ukasema huyu kasoma dini ataenda kumnyosha yule. Hilo jambo la uongo, si sawa. Na alhamdulillah, kijana wetu Isa ni talib ilm, ni mwanafunzi wetu, anasoma mutawassita kule markazi dawa. Na kijana aliyemuoa kijana wetu wa kike Mariam, huyu naye ni taliba ilm, ni mwanafunzi wetu hapa. Hiyo ndio raha ya kuoana watu ambao wanaendana sawa, sio mwanamke kasoma dini, mwanaume ana mambo ya miziki huko. Sasa wanaendana vipi yani Sheikh? Inawezekana vipi? Kwa hiyo raha juu ya raha. Kwa hiyo nampongeza mzee Ahmad kwa uoni wake huu mzuri ambao kwa kweli mambo ni mazuri, namshukuru. Na huyu kijana huyu usiwe na wasiwasi, kijana wetu kabisa. Allah akubarik na Allah abariki ndoa zenu na sote kwa pamoja. Na nyinyi ambao hamjaoa, nyinyi ambao hamjaoa, fanyeni muoe, fanyeni muoe. Kwanza huyu mwili mdogo na umri mdogo, lakini kaoa. Sasa wewe unasubiri nini? Oeni. Sheikh Ibn Uthaymeen anahimiza sana watu kuoa hata kama wanasoma, na hadithi iko wazi, fitani ziko nyingi sasa hivi, wama ila dhalika. Barobaro, ubarobaro sio sifa, sio sifa nzuri kabisa. Kwanza barobaro haaminiki, Barobaro wakati wote anatiliwa shaka. Yaani hata ukimpa markazi darasa za kina mama inabidi umzuie usifundishe wewe kwa sababu hujaoa. Sasa ni shida, oa. Allah barik wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.